Mashamba inawafuata, magari inawafuata, pesa zinawafuata, masomo ya watoto inawafuata, vitu vinawafuata, waliobarikiwa na baba yao, waliobarikiwa na baba yao, waliobarikiwa na baba yao wanaishigi miaka mingi, wanaishi wakiwa wanashiba miaka, wanaishi wanakula mpaka matunda ya wajukuu. Hey, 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 ninawaona hapa. Haya, njapigia Yesu makofi mazuri. Salimia jirani, mwambie wewe endelea kusumbua tu, shauri yako. Utabaki kama Esau. Esau, ulize utakuwa kama Esau. Esau ana tabia mbaya na si mzuri kuiga. Anauza urithi kwa sababu ya tumbo. Tabia mbaya. Hajali. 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 Kuna vitu huwezi enda supermarket ukanunua mzee. Mambo ya rohoni wachana nayo. Ehe. Eh? Ati Mungu anamtoa kamani anampatia kamweko kwa tunamweka ukwe mzazi kiroho ya hawa. Mtu wa kiroho kwa hawa kaa kwa hiki. Ukikaa hapo naona kijana huyu. Ha? Haujui mimi niko na nywele nyeupe hapa. Wachana na miaka. Angalia kiti. Angalia mafuta. Eh? Suone kwa Mungu ndani. Pigia Yesu makofi mengi. Pigia Bwana Yesu makofi. Huyu mama akaangalia Isaka ameamua anataka kuachilia, akamwimbia Yakobo, kuja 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 kuja. Yakobo, Yakobo, Yakobo. Yakobo akapokea baraka ya Isaka pa maisha. Nikuibie siri kilichofanyika sasa. Yakobo akazaa watoto ngapi? Dume. Ngapi? Wasomi wa Bible. Nasema wanaume si wa mama. Nasema wanaume ngapi? 12. Kabila 12 za wana wa Israeli. Hata unaweza zihesabu, si ndio? Eh, anza na moja, anza na mbili, enda na tatu, enda na nne. Benjamin yako ndani. Alafu nani mwingine? Nani ameanza 12. Na ndio sababu inaitwa milango 10. Hata hema hekalu lilikuwa linajengwa kwa milango 12 kuzunguka hekalu. Kabila 12. Na Yesu alipozaliwa kutoka hiyo barabara, anawachagua mitume 12. Na mmoja alipokataa kuiva, maana wanakataa kuiva, ilibidi mwenyewe kabla hajarudi kutimiza neno ama kutimiza maandiko duniani. Nasema kurudi mara, si kukuja kuchukua kanisa. Yesu atakaporudi mara ya pili. Unajua mara ya pili ni ile atakuja mpaka ashuke milima za Mizeituni Israeli. Hii ingine ya kunyakua kanisa, hata kanyaga ardhi, atabaki huko hewani. Amri ya kwanza alikuja akazaliwa, na ya pili atakuja mpaka Israeli, wala hawakumtambua, ataenda na yeye atakuja kuwa mwokozi wa Waisraeli. Hawa mnawaona sasa. Sasa hivi wameinukiwa na mataifa mengi ya Waarabu, wameunda masilaha hivi kutandika Waisraeli. Hizo vita vya tatu vinakaribia na ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wanajaribu, lakini hata hivyo kanisa likiwa lingali lipo, kwa sababu hakuna vile Waisraeli watajenga hekalu pale Yerusalemu, lile hekalu Yesu aliambiaga mwanamke Msamaria. Eh? Hakuna vile watalijenga hilo hekalu wakati hekalu la Roho Mtakatifu lingali duniani. Maana duniani kuwezi kuwa na hekalu ngapi? Hata Yesu alipotaka kujenga hili hekalu la Roho Mtakatifu, alipotaka ilibidi hili la zamani kwanza libomolewe, liondolewe kabisa, Zinaitwanga siri za Mungu na hakuna mahali unaweza vipata. Uwezi, uwezi. Maana ni vitu vya kiroho na havijawahi onekana hata kidogo. Kwa hivyo Waisraeli mpaka leo vifaa vyote vya kutengeneza hekalu na kurudisha ibada za zamani zilizokuwa zinafanyika miaka ya kitambo, vifaa vyote viko ready, lakini Mungu amezuia mpaka kanisa lake lichukuliwe kwanza. Likichukuliwa, basi Israeli watajenga hilo hekalu, na ile damu itamwagika itakuwa tu, na watu watauawa duniani, kutakuwa na vituko, lakini kanisa la Kristo, wewe na mimi hatutakuwa duniani, tutakuwa tumechukuliwa. Tutakuwa tumechukuliwa. Sasa hapo ndio nasikia atakaporudi, kuna kipindi cha miaka 7 ya mpinga Kristo na nabii wa uongo. Hicho kipindi ni hatari kanisa la Mayanga. Jina la Bwana barikiwe. Atakuja kwa awamu ya pili ya miaka 3.5 ya mwisho, ambapo sasa nabii wa uongo atakuwa ameingia, mpinga Kristo atakuwa ameenda mpaka patakatifu pa patakatifu, na ataanza kutoa masadaka mbovu mbovu pale, manguruwe na nini. Na Waisraeli wataanza kuona vitu ambavyo si vya kawaida, na watakataa, na vita itachacha, na Yesu ndiye atakuja kuokoa sasa Israeli. Na atakapokuja sasa, hapo ndio nasikia atakuja na jeshi, mitume 10 na ngapi? 10. Nikatishe. Mitume 10 na ngapi? Wanafunzi wa Yesu wakina Petero na Kiherehere wakajaribu kuchagua Matias atajaze pengo la yu. Yesu alivikataa vitu vya aina hiyo. Ndio sababu hata Matias asikii. Asifiwe. Tunamuona tuko kuchaguliwa, lakini baada ya kuchaguliwa mpaka vile Yesu mwenyewe alijichagulia Paulo mtume. Huyo ndiye alijaza mitume 10 na ngapi? 12. Na yeye alipita wote. Asifiwe Mwokozi. Alijaza hiyo hesabu ya mitume 10 na ngapi? 12. Mitume wa Yesu. Alafu sasa kuna wale ambao tunawaita sasa wale wa Agano la Kale. Bwana asifiwe sana. 12 malango ile watoto wa Yakobo, kabila 12 za Yakobo, kabila 12 za Israeli. Hawa ndio wataketi pamoja na mitume 12 wa Kristo Yesu. Watakaa pamoja watengeneze wazee 24 ambao Yesu alionyesha Yohana. Yohana akaona, akasema nikaona wanazunguka kiti cha enzi, wanaabudu. Hizo ni vitu za baadaye. No. Ile kiti cha enzi cha Mungu Baba hakina wazee 24 leo. Ile Yesu alionyesha Yohana ni ile wazee 22 wakizunguka kiti cha enzi ambacho Kristo atakalia Mungu kule Israeli. Sema Israeli, Israeli, huku Israeli inakuanga pande gani? Nisaidie. Huku. Huko wazee 20 na ngapi? Lakini unajua vile tunaimba. Tunaungana na wazee 20 wagani? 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 Wazee 24 wagani? Wakati mitume 12 wa Yesu wanangojea hiyo siku. Hao ndio wazee. Bwana asifiwe. Alafu na ingine tunasemanga wenye uhai wangapi? Luka, Yohana, Marko na Mathayo. G. E. Bwana asifiwe. Ndio wenye uhai. Si Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.